Kuwapongeza sana wazee wangu kwa jambo hili jema mlilofikiria la kuazimia kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya. Mmefikiri jambo jema sana. Wakati mwaka huu tunaumalizia, kwangu mimi ni wa historia kubwa sana kwa sababu nilipata fursa ya kupongezwa nanyi wazazi wangu wa mkoa huu. Na wakati ule nilikuwa na hofu hivi, nawaza sasa haya mambo yatakuwaje. Lakini namshukuru Mungu ambaye amewapa busara, amewapa hekima ya kuwaza kwamba sasa mtoto tulishampongeza, sasa tumpongeze mzazi aliyetuletea huyu mtoto. Kwa hiyo mmewaza jambo jema, na mimi niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Jambo mlilowaza ni la busara sana, ni la hekima sana, na kwa sababu limewazwa na wazee, basi hata sisi vijana tutaungana nanyi bila shaka kwenye hili, kwa sababu hata sisi tunayo mengi ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Lakini wazee wetu mmeongoza njia na sisi tutawafuata huko mnakoelekea. Tuko pamoja nanyi. Lakini pia imesomwa tathmini hapa, sitazungumza kwa kirefu. Ninawashukuru sana sana kwa mambo makubwa hayo mlioyafanya. Si jambo jepesi, na kama alivyosema mkuu wa mkoa, maneno huwa ni mengi, lakini wazee wangu mkajitia moyo, mkasema jambo hili lazima tufanye. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa moyo huo. Ni hali ya kawaida. Moyo wa mwanadamu ni kama kichaka na unabeba mambo mengi sana. Na kwa hivyo, kwa sababu hata sisi tumekaa humo ndani tunazungumza haya maneno mengi ili kuweka huu moyo ambao ni kichaka, basi ukae na kichaka chake badala ya kuambukiza wenzie ubaya. Maana kwa sababu ubaya wa moyo wa mtu huwezi kuuona. Wako watu tunaweza kuwa sisi sote hapa tuna nia mamoja, lakini yeye mawazo yake yako mbali kabisa. Sasa huyo ndo tunamuomba Mwenyezi Mungu amsaidie kinywa chake kuhusu haya tuliyokubaliana hapa kinyamaze, kituache sisi wengine tuzungumze tulioelewa kwa nini tuko hapa leo. Maana Biblia inasema maneno huumba. Kwa namna hiyo hiyo maneno ni kama mshale, yanaweza kumuumiza mtu. Na kwa hivyo sisi watu wengine huumia kiongozi wetu wa nchi anaposemwa vibaya ama anapotukanwa, tunaumia. Na hata humu ndani tupo tunaoumia. Lakini pia tupo tunaofurahi sana tunapomuona akiwa na afya njema, tunapomuona mzima, tunaposikia leo kazindua hiki, kesho kutwa kazindua kile, basi tunasema Mwenyezi Mungu alhamdulillah, kiongozi wetu ni mzima, ana afya. Tunaendelea kumshukuru Mungu na kwamba Mungu uendelee kumweka kiongozi wetu, aongeze juhudi katika haya anayoyafanya, afanye mengi zaidi. Yumkini na sisi kama alivyosema mkuu wa mkoa, Mbeya yetu itabadilika kadri miaka iendavyo. Jamani, kama ukiona gorofa kubwa kama lile pale Meta, si unajaribu kuwaza kwamba watu wote tukiambiana magorofa hapa tutakuwa tukielekea pale, alafu ndo tunawaambia tushafika sasa. Tushafika Mbeya, si ndio jamani? Sasa haya tunatamani yafike sehemu nyingi sana. Wengi wenu pengine hamjapata fursa ya kufika Mpuguso, ameeleza hapa mkuu wa mkoa, kule nako kuna magorofa ya kutisha. Kwa hiyo tunatamani yawe sehemu nyingi, tusiwe na sehemu chache za mifano. Na kwa namna hiyo hiyo ndio maana hawa wanaosema maneno ambayo yanaweza kumkatisha tamaa kiongozi wetu ambaye tumekusanyika hapa kumshukuru na kumpongeza, tunaazimia na naamini kila mmoja wetu atakuwa akitafakari wakati tunaelekea kwenye hiyo siku ya kumpongeza ambayo haijatajwa hapa, lakini naamini wakishakaa, kwa sababu mkuu wa mkoa kama mgeni rasmi ameshalipokea azimio hilo na amesema anaunga mkono. Sasa yeye kama mwakilishi wa huyo kiongozi wetu mkubwa sana, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye ndio mwakilishi wetu hapa, na kama yeye amekubali, sasa wazee tunayo nguvu ya kusonga mbele na azma yetu ya kumpongeza rais. Kwa hivyo niwaombe kila mmoja wetu aendelee kutafakari. Wakati wazee wetu, ile kamati ndogo inaendelea kufikiri lini watafanya jambo hili, kila mmoja wetu lile la moyo.
Ishie yale atakayokuwa yanafanana fanana wataliweka kwamba ni moja, lakini huenda wewe utalisema la tofauti. Kwa nini unamshukuru? Kila mtu atakuwa na la kwake. Kwa ni vizuri kipindi hiki kila mtu atafakari, kwa nini anataka kumshukuru Mheshimiwa Rais, kwa nini anataka kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mwingine pengine atashukuru hospitali ya Meta, mwingine atashukuru barabara, mwingine kituo cha afya. Kila mtu atakuwa na ya kwake. Na mwingine atashukuru kwa rais kuja kututembelea Mbeya. Kila mtu atakuwa na la kwake, si ndio? Na mwingine atakuwa anashukuru kwa kumteua naibu spika. Kila mtu atakuwa na la kwake. Na mwingine atakuwa anamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba hata yeye angalau kaitwa mwenyekiti wa UWT mkoa, kwa sababu sasa rushwa haipo. Kwa hiyo kwa namna hiyo hiyo tuwafikishie taarifa hawa viongozi wa hii kamati, ili wakati wanaweka vizuri mambo, kwa sababu hata hiyo siku hatutapata wote fursa ya kuzungumza, lakini ni vizuri ukisikia jambo lako ambalo ulitaka kumshukuru nalo rais likisemwa, basi unasema ehe, sasa roho yangu imeburudika, roho yangu imesuzika. Kwa hiyo kipindi hiki kila mtu ajibidishe kutafakari hayo makubwa awapelekee hawa ndugu zetu, ili siku hiyo tutakayokuwa tumekusanyika sasa kwa wingi wetu kuweza kumpongeza Mheshimiwa Rais, tusikie kila mmoja wetu kwa uwakilishi yale ambayo tungependa kuyasema. Kwa mimi niwapongeza sana wazee wetu kwa kutuonyesha njia, na sisi vijana tuko pamoja nanyi. Amesema hapa mkuu wa mkoa namna ambavyo vijana tulikusanyika hapo wakati wa Krismasi. Mambo yalikuwa mazuri. Kijana wetu Rayvanny, sawa Diamond ni bosi wake, lakini Rayvanny ni mtoto wetu sisi wana Mbeya, na tunashukuru kwamba wazee wetu mlituruhusu vijana tuwapokee wale vijana, walifanya kazi nzuri. Sasa tukisema vijana tunawaunga mkono, yani vijana wote tuliokuwepo pale Sokoine tunawaunga mkono, na mkituambia tujae mahali mtakapochagua tutajaa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Sisi tunawapenda sana, tunawaheshimu sana, na kwa hili kwa kweli wazee wetu msiwe na wasiwasi, tunawasikiliza sana, na hili nalo tumewasikia. Na mimi nitaenda kuzungumza kwa sababu katika mazingira ya vijana hapa tuko wengi, ni pamoja na mimi na mkuu wa mkoa. Tutaenda kuzungumza na vijana wenzetu ili tuungane kwenye hili zoezi la kumpongeza Mheshimiwa Rais, na tutakapopata hiyo tarehe tutapeana taarifa. Sisi tunajua tunapeana vipi taarifa. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri, wazee wetu, mtuamini tu, tuko vizuri vijana na tuko pamoja na nyinyi. Asanteni sana, asanteni sana sana sana. Lakini leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, labda nimalizie na hili. Nimefurahi kuwaona kina mama wengi wamewazidi wa baba leo humu ndani. Kina baba leo wamewazidi, kina mama leo wamewazidi wa baba. Kwa sababu hawa ndio wenyewe tena jamani, si ndio? Kama wamejaa humu ndani tuwe na uhakika, kwa sababu pia kwa idadi sisi ndio wengi. Sasa sisi kila mmoja wetu akienda kusema na watu kumi kumi, muwe na uhakika hiyo siku ya mafuriko ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Nawatakia kila laheri katika hayo maandalizi. Nimeziona sura nyingi hapa, natamani wakati huo utakapofika sisi sote tuweko pale, asiwepo ambaye kidogo homa imempitia na nini, ili wote tuone jambo letu ambalo tumeazimia leo linaisha vipi. Nawatakia afya njema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hilo lilikuwa la mwisho, lakini nimalizie labda na la bima ya afya kwa sababu nazungumza na wazee. Niongee wazee wangu, tunao utaratibu, hatujawafikia wazee wote, lakini tunao utaratibu na lazimika kufafanua kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuwa wamesikia hapa na pale, lakini akakuta kwamba sasa mimi vipi, mbona sijafikiwa? Lakini tunajitahidi na huo utaratibu ni endelevu. Tunatamani tumfikie kila mtu, lakini mipango yetu tutamfikia kila mtu. Ili kila mzee ambaye hana bima ya afya, yeye na kaya yake waweze kupata bima ya afya. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu. Wako wazee hapa ambao tayari wameshaanza kutibiwa kupitia hizo bima za afya na watu wa kaya zao, na wako ambao hawajafikiwa bado, lakini viongozi wanaendelea kuleta taarifa, na sisi kadri tunavyobarikiwa na Mwenyezi Mungu tunazidi kuwafikia wengi zaidi. Kwa kama hujafikiwa usitie shaka wala usione mbona mimi sijafikiwa.
Tutakufikia na tunatamani tu hizo taarifa tuwe nazo ili iwe rahisi sasa kupanga kwamba haya majina yalitangulia, tuanze na hao, halafu sisi wote wazee tuwe katika hali bora kabisa ya afya. Na tunafahamu tunapozungumza habari ya vituo vya afya, habari ya hospitali, zinapoboreshwa zile huduma zinalipiwa, na tunasikia hapa mabilioni yakitajwa. Sasa tunatamani wananchi wawe na bima ili anapoenda hospitali asianze sasa sina 10,000 leo itakuwaje, nitapima vipi? Akiwa na bima ya afya anaweza kuhudumiwa na mzee asijisikie unyonge. Katika haya nawatakia kila la heri, asanteni sana.